Unapotaka kutembea na Mungu. Jifunze mambo ya muhimu unapotaka kutembea na Mungu. Kitabu ambacho tutaanza nacho, tutaendelea kutembea nacho ni kile kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 na wa 13. Hasa ule mstari wa 12 na wa 13. Ni kitabu ambacho tutatembea nao, lakini leo tutagusia kidogo kwenye masuala ya mtazamo. Tutapitia kidogo kwenye masuala ya mtazamo kidogo. Twende hapo, soma. Yeremia 29 mstari wa 11 na wa 13. Twende, nasemaje? Ndio. Okay. Ndio. Mstari wa ngapi? Mwisho 13. 13 mwisho. Katika mistari hii kuna mambo ambayo mengi ya kuzingatia, lakini moja mambo ninatamani ungezingatia kwa umakini sana. Anasema, najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Manake watu hawajui mawazo anayowazia Mungu. Tunaelewana? Mungu asingeweza kusema najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, kama watu wanajua mawazo anayowazia Mungu. Na kama wangekuwa wanajua, alikuwa hana haja ya kusema nao. Anasema nao kwa sababu ndani yao hawajui. Na kwa sababu hawajui, wanaweza wakajikuta wanatembea njia ambazo sio njia ambazo Mungu anataka watembee. Haleluya. Hasa kwenye swala la nyakati za mwisho, sehemu ya magumu ya watu. Vipindi vigumu vya watu mara nyingi huwa vinachanganya fahamu za watu. Nirudie kidogo. Vipindi ambavyo vinakuwa na changamoto kwenye maisha ya watu huwa vinavuruga ufahamu wa watu. Vinavuruga. Unaweza kuona watu wanaamini, unaweza kuona watu wanamtafuta Mungu, unaweza kuona watu wanamtafuta, wanamwabudu Mungu, wanajitoa, lakini ni kipindi cha amani. Kipindi kinapokuja kibaya, mara nyingi sana ni kipindi ambacho watu wanapoteza tumaini la Mungu. Haleluya. Ni kipindi watu utasikia wakisema, yuko wapi Mungu wetu? Sio adui anauliza, na wao wenyewe ndo wanauliza. Wanaulizana, yuko wapi Mungu wetu? Sasa unamuuliza, ulipokuwa unampokea hukujua anapatikana? Haleluya. Anasema, najua mawazo ninayowazia sio ya mabaya. Kwa nini Mungu anasema sio ya mabaya? Kuwapa tumaini siku zenu za mwisho, maanake hakutakuwa na tumaini. Lakini kingine nataka nikuongezee kwenye somo hili, hasa kwenye swala la mtazamo. Katika mazingira ya kutembea na Mungu, kwani Mungu anasema atakuwepo kwa ajili ya mabaya, na anasema mtapokwenda, kama nilivyoeleza somo hili tulipoenda sehemu ya 7, nilieleza kwamba anaposema mtakwenda manake atatembea pamoja na wewe. Lakini najaribu kusema na wewe kwa kipengele hichi kwamba anaposema atakwenda na kuniomba, maana yake kuna mahali ni lazima mtahitaji kuwa na Mungu, kumtafuta Mungu. Hata kama mko njia moja, kuna mahali mtahitaji kujithibitisha kama ni kweli mnataka kutembea na Mungu. Haleluya. Ukiangalia kwa namna ya kawaida, kama Mungu anasema mtanitafuta, maanake kuna watu wanaweza wakatembea kwenye njia ya Mungu na wasimtafute Mungu. Wanaweza kutembea kwenye njia ya Mungu na wasimtafute Mungu. Kwa nini? Kwa sababu katika safari ya Mungu na mtu, kwenye mistari anataka kuniambia kwamba kuna mambo mengi yanaweza kutokea kwenye safari. Yanaweza kutokea. Yapo mambo ambayo unapotembea na Mungu yanaweza kutokea yaliyotarajiwa, na kuna mambo yanaweza kutokea usiyoyatarajia. Si watu wengi wanaweza kujipanga kisaikolojia wanapotaka kutembea na Mungu kwamba kuna mambo wanayoyatarajia yanaweza kutokea na kuna mambo yasiyotarajiwa yanaweza kutokea. Na ndio maana unapotembea na Mungu uwe tayari kukutana na chochote ambacho kinaweza kutokea, au ujipange kupambana na chochote kitachotokea kwenye njia yako. Lazima ufahamu. Lazima ufahamu linaweza kutokea lolote. Uwe tayari kwa ajili ya lolote. Kwa nini? Kwa sababu uko safarini pamoja na Mungu. Uko safarini. Kuna baadhi ya mistari ukisoma unaweza ukashangaa kidogo. Kwa mfano hiki kitabu ambacho napenda mara nyingi kukitaja, hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 27, ule sura ya 17, sura ya 17 mstari wa 26 na 30. Hasa mstari wa 27 anasema hata wakitafuta kwa kupapasa. Tunaelewana? Kwa kupapasa wakamuone. Tunaelewana? Wakikaa mahali wanapotakiwa kuwa, wakimtafuta Mungu kwa kupapasa. Unaelewa? Kwa kupapasa, kwa kupapasa, kwa kupapasa. Sasa kama kwa kupapasa wanaweza kumtafuta na wakamuona, najiuliza wakati wanapapasa yeye anafanya nini? Kwa nini anawaacha wapapase? Umesikia nilichosema? Na kama hata wakitafuta kwa kupapasa wakamuone, najiuliza swali, wakati wanapapasa na yeye atakuwa anawatafuta kwa kupapasa? Yeye manake anatuona kotoku naanza kupapasa yupo. Biblia inasema hivi, naye alifanya kabila, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha akiwekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu. Ili ameweka makazi, mipaka amewekea kwenye maeneo, ningesema kwa lugha ya somo naenda nao, amewachagulia aina fulani ya njia na maisha na mambo mengine ndani. Tunaelewana? Lakini sema ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Sasa najiuliza, kwa nini? Kwa nini kuna kipindi anataka upapase? Haimaanishi kwamba unapopapasa yeye anapapasa, yeye anakuona. Yaani unaweza ukatembea, unatembea toka Mabatini unafika hadi huku, ukifika toka kule anatembea na wewe, anafuatana na wewe, unafika huko ndani, ndio niliposemaje, ndio anafuatana na wewe, afu unaanza kusema Mungu uko wapi? Uko wapi? Kiomba anasema nipo, nipo, nipo. Au anatoa ishara kama yupo.
Ukitoka ukienda sehemu nyingine, anaenda na wewe anakutazama, alafu anasema kwa nini ameenda ambako sikutaka kwenda naye? Alafu namtafuta wala haonekani. Pamoja na mazingira ya Mungu ameweka, anaweza kaonekana kwa mtu kila mahali, lakini sio kila mahali anaweza kawa pamoja na mtu. Haleluya. Haleluya. Anaweza atembea na mtu na kamfuatilia kila mahali, lakini sio kila mahali anaweza kumsaidia atakoenda mtu. Haleluya. Ili wapapase, wanapapasa, wanahangaika, anawaacha watu wa. Kwa nini anawaacha? Na ni kipindi huwa kinatokea katikati ya safari, unazikuta zimetokea njia tano zinafanana. Nikutana na mtu mmoja akaniambia, mtumishi, maelekezo unayonipa ni kweli ya Mungu, lakini nimekutana na mtumishi mwingine ameniambia na yale maelekezo mengine ni mtumishi wa Mungu anayeaminika, na mwingine pia amenipa maelekezo ni mtumishi wa Mungu anamwamini watu wengi. Ni tofauti. Kwa ana maelekezo aina nne mtu mmoja, na anatamani kwenda kwenye safari ya usahihi ya Mungu. Sasa nataka nijue mimi ni njia gani nitampa iliyo sahihi. Maana mimi naona ni sahihi yale aliyonipa Mungu, na yeye amesikia na kwingine na kwingine na kwingine, na wote wamesema ni sahihi. Yaani ndio Mungu anataka. Unajua nini kinatokea? Mimi nilipogundua namna hii, unajua nini nilifanya? Nilimwambia sasa ni zamu yako kutafuta maelekezo ya Mungu. Zamu ya watumishi simeshapita, yanakuchanganya. Ni zamu yako. Nafanyaje? Ambia sawa, ni njia rahisi. Maombi yako ni ya kiwango gani? Angalia ni ya kiwango hii. Sasa unampa maombi ambayo ni zaidi ya kiwango cha kwake, ambaye ataomba kwa kweli hata Mungu kama amesafiri atarudi. Hata kama kwa na mpango wa kumjibu atamjibu. Sikilizeni, usipofanya zaidi Mungu hawezi kufanya kitu cha zaidi. Haleluya. Hata kwenye masuala kuna mambo Mungu anaweza katamani kumjibu mtu kwa sababu ya utoaji, lakini kwa sababu utoaji umeishia 500, 10,000, 100,000, Mungu hawezi kusema tena kwa sababu umedumaa. Unanielewa? Ukienda huko atasema sadaka inayouma, ukienda huko utaenda utakutana na haya, utakutana na haya. Wengine anasema natakiwa utoe kidogo, wengine anasema toa yoyote ile Mungu anapokea. Unafika mahali unachanganyikiwa namna hii. Nisikilize vizuri. Na haya yanatokea wapi? Kuna mahali ulikuwa unatembea, ila kuna mahali ulipoteza dira. Haleluya. Kutembea kwenye njia ya Mungu kuna faida kubwa sana, ila kuna mahali panakuwa na shida kidogo. Mwambie asiombe saa hizi. Hivi unajua pamoja Mungu anaamua kuwachagulia watu njia, lakini moja ya hofu yake ni kwamba watu wanaweza kumwacha, na Mungu anachagua njia ili wamtafute Mungu. Yaani kile Mungu anachokupa haijalishi chochote, haijalishi ni maisha anayokupa, anataka lengo lake umtafute Mungu. Inawezekana yana picha yoyote, iwe nyeupe, iwe nyeusi, iwe picha yoyote Mungu amekupa. Anaweza akakupa njia za vichakani, anaweza akakupa njia za kwenye kokoto na asikupe viatu, na anaweza akakupa njia ambayo kweli ina manyasi na miba, lakini hauna chochote. Haleluya. Anaweza akakupa njia. Ukitazama namna hiyo unakuta njia kama imelika, iko sawa. Unapotembea unakuta kuna vitu vinachoma. Sijui kwenu huko, lakini kule kwetu kuna manyasi fulani yanapoanza chini yanakaa kama mwiba, yanapokuwa yanakuwa malaini, eh? Sijui huko mnaiteje, lakini huko kwetu kuna jina lake wanaita. Kwa unaweza ukatembea ukasema kwa kweli pamelika, lakini anajipenyeza kwa kama tumwiba chini, kama tumisumari, ni manyasi. Kila njia Mungu, kwa nini Mungu anataka wapapase? Kwa nini Mungu ameweka njia ambayo itasababisha wamtafute Mungu. Ngoja nirudie tena. Kila njia Mungu anayokuchagulia anataka umtafute. Lengo la Mungu kukupa njia, haijalishi ni rahisi, haijalishi ni ngumu, haijalishi ni nene, haijalishi ni nyembamba, haijalishi ni pana, haijalishi, lakini anataka umtafute. Lengo sio tu njia, lengo umtafute. Ukisoma kwenye Biblia utakutana na talanta tatu. Wa kwanza alipewa talanta 5, wa pili akapewa talanta 2, mwingine akapewa 1. Na kila aliyepewa talanta ilibezi moyo wake. Mungu anapochagua njia anaangalia na moyo wa mtu. Haleluya. Anaangalia na moyo. Unaposema haya haya Mungu, unajua haya, moyo wako umesahau moyo. Kuna kujidekeza, kuna watu wamejidekeza na wanapokutana na baadhi ya mambo wanaanza kulalamika kwa sababu mioyo yao wameidekeza. Wameidekeza. Yaani kuna Wakristo ni afadhali kukutana na mtoto wa darasa la 4 kuliko Mkristo mtu mzima. Mtoto unachapa, anatoka narudi anasema mama, mama, na anaendelea kudai na anakupenda, eh? Lakini mtoto wa kiroho, mtu mzima kabisa, unapofika mahali akikemewa sana sana, anatafuta viatu vya kukimbilia. Hajapigwa, amekemewa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya njia Mungu aliyoweka, ameweka njia ya kurekebisha mienendo yako. Namna ya njia Mungu aliyokuwekea kwenye maisha yako, ameweka namna ya kurekebisha mienendo yako. Kila mmoja na mienendo yake, ana vichaka vyake. Ana vichaka vyake. Kila mmoja ana vichaka vyake. Ana vichaka vyake. Kuna wengine wakishaona mambo ni kama yaelewekeleki, wanaenda kutafuta marafiki mashosti. Wanaishia kwa mashosti. Kuna wengine wakiona mambo yaelewekeleki wanajifungia ndani, hawatoki. Anakuwa anashinda ndani analia au analala tu. Kuna wengine akishaona namna hiyo anatafuta viringe. Haleluya. Haleluya. Namna ya njia Mungu ameiweka namna hiyo hiyo, hata kama inaonekana inaumiza, hata kama inaonekana inafurahisha, lakini ameweka namna ya kurekebisha mienendo yako. Usipokubaliana na namna inavyoenda, kuna mienendo ndani yako haitaisha. Kuna tabia utakemea, hata mtumishi angeshusha moto, haiwezekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia hii haipo kwa ajili ya uzuri peke yake. Kuna mambo mengine yapo kwa ajili yako na ameandaliwa kwa ajili yako. Unataka utaki, kama utaki ukiacha njia utaangamia. Unataka kutembea na Mungu, lazima uchague. Hutaki, utaachana na Mungu. Swala la kumfuata Mungu ni hiari, unajua eh? Sio lazima, ni hiari. Lakini hiari yake haimaanishi kwamba ukirudi nyuma hutaangamia. Haleluya. Isaya 43 mstari wa kwanza na wa 4. Isaya 43 mstari wa kwanza na wa 4. Nisomee yote minne. Aliyekuhuruku. Ndio. Yes. Ndio. Okay. Okay. Ndio. Amen.
Usiogope maana nimekukomboa. Sasa watu wengi wakishaona kila kitu kama kimekaa sawa, kuna kitu wanasahau. Yesu anasema, anaposema nimekupenda, nimekuchagua, wewe ni wa thamani, ukaendelea kusoma kule chini, lakini anasema upitapo katika miali ya moto, katika moto, hata miali ya moto haitakuunguza. Maana hautaingia kwenye miali ya moto, utaingia kwenye moto, lakini hata miali ya moto haitakuunguza. Unaelewa kitu hicho? Unaelewa hayo maneno? Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Najiuliza swali, kwa nini Mungu anasema yuko pamoja na Yakobo amempenda, na anasema upitapo kwenye moto? Kwa nini hajasema upitapo kwenye upepo? Haleluya. Unajua kuna mambo ni lazima uyatafakari. Kama mtu mwenye akili lazima uyatafakari. Kwa nini anasema moto na miali ya moto haitakuunguza? Maana nikiwa kwenye moto nitaungua hapo, ila miali ya moto ndio haitaniunguza sana. Na anasema nitakuwa pamoja nawe. Maana kama sitakuwa tayari kutembea, maana kuna njia yangu inawezekana kuna wakati inaweza ikapita kwenye nchi kavu, inaweza ikapita kwenye maji, inaweza ikapita kwenye maji yanayogarikisha, yanayobeba magari, yanabeba nyumba, na mimi ndio njia yangu imepita hapo. Nataka sitaki, ndio njia, eh? Ndio njia. Ndio njia. Na inaweza ikapita, ikapita, ikapita kwenye miba, ikapita, ni njia, ni njia. Inanipeleka na inanipeleka mpaka kwenye moto, inatokea kwenye miali ya moto. Ni njia. Usiseme Mungu, kwa nini imekuwaje unasema uko pamoja nami na ninapita kwenye moto? No, sio swala la kupita kwenye moto, sio swala la kupita kwenye moto. Ni njia ambayo Mungu na wewe mnapita, ni lazima mpitie hapo. Ni njia mnakoelekea, ni lazima mpite hapo. Ugumu wa njia ni marekebisho kwa ajili yako, ndio baraka iliyokusudiwa kwa ajili yako. Maana nasema Sheba haiji mpaka upite. Hawezi. Anasema nimeandaa Sheba, nimeandaa Kushi, nitatikisa mataifa. Hawezi kutikisa mpendwa. Kuna mahali lazima upite mpaka upitie Sheba. Kuna mahali upite, lazima upite. Kama huwezi kupita, basi huwezi kuona baraka. Na ndio maana soma kibiblia, Sheba sio Israeli. Unaelewa? Sasa kama Mungu ameandaa Israeli, amesema baraka ziko pale, afa anasema Sheba nimeitoa kwa ajili yako. Sasa uko Sheba naenda kufanya nini wakati mimi naishi Israeli? Unajua kibiblia anapotaja mataifa mengine anataja kama sehemu za dhambi, sehemu za magumu, sehemu alizozikataa. Anataka kuniambia kwamba katika njia yangu kuna mahali nitapita, nitaona mpaka nimepoteza njia, lakini ndipo mahali baraka inanisubiri. Baraka inakusubiri hapo, sio kule unakotamani wewe. Baraka imekaa hapo. Haijalishi watu wanasema unajua mpendwa, unajua anateseka sana, unajua tumhurumie sana. Sikiliza, sio swala la kumhurumia, ni swala la njia yake inaelekea wapi. Swala la njia yako inaelekea wapi, sio swala wengine wanatazamaje. Haleluya, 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 haleluya. Na anasema wazi, hakuna namna ukitaka upako, hakuna namna ukitaka kutembea na Mungu, hakuna namna unataka uingie kwenye moto, haijalishi ikoje. Ili muone Mungu ni lazima uingie kwenye tundu la simba. Hakuna namna, sio Mungu geuza njia. Njia ya mafanikio ndiko inakopita. Njia yako ndiko inakopita, mpendwa wangu. Usitafute kugeuza kwamba unajua Mungu. Na mara nyingi unasikia mtu anasema, mpendwa niombeni najaribiwa. Nitamuuliza swali. Mimi niwaambia wanangu, ombeni majaribu yaje. Namshukuru Mungu kwa sababu anawajaribu. Ukiwa na mtumishi anakuhurumia kwa sababu majaribu, ujue hakupendi. Haleluya. Wangapi ambao wamewahi pata watoto, waliojifungua watoto? Nyosha mkono. Sawa, nyosha mkono wako. Anapotaka kutembea nini kinaanza?
Anapotaka kutambaa ni kinaanza kuharisha, kuugua mpaka maututi. Akishinda ugonjwa ataanza kutambaa. Anapotaka kwanza kutembea vinaanza pamoja, ugonjwa. Angalia, kwa nini Mungu? Ni mfumo Mungu ameweka. Mungu anataka mtoto awe dhaifu ili aanze kujifunza kutembea. Jiulize kwa namna ya kawaida, wanyama wako hivyo, lakini watu wameweka namna hiyo. Kila hatua magonjwa. Sasa haitakiwa apate nguvu ili aanze kutembea, sasa hivyo. Baada ya Mungu kumtia nguvu mtoto kwamba wakati wa kutembea mtoto awe na misuli, awe na afya njema, lakini mtoto wakati wa kutembea ndipo anaumwa sana na kuharisha sana, na kuharisha kunaondoa nguvu mwilini. Kwa katika hali ile ile ya kukata tamaa, aendelee kung'ang'ana kusimama na kutembea. Afu wewe Mungu kwako unataka aanze kutembea na wewe hakuna changamoto. Ni Mungu gani huyu? Unamtafuta Mungu yupi? Unamtafuta Mungu yupi? Haleluya. Mwingine amenikasirikia. Usinikasirikie. Sawa, nimepita sana, nimepita sana. Sawa, mpendwa wangu, kupita ni sawa, umepita. Lakini jiulize, kuna kwingine ulipita ulipokuwa unaona njia hii ni kama ya moto kidogo, ukachepuka. Kumbe uliko kuna chepukia ndo kwenye moto wengine mkubwa kuliko ule ambao Bwana anatembea na wewe. Umesikia nilichosema? Unaweza ukachagua njia. Huwa inatokea. Ukishafika mahali ukakuta njia imekuwa ngumu, unatafuta kanjia ambayo unaona ni kepesi. Sasa kanjia yako kepesi, hauna Bwana unakoenda uko peke yako. Kwa hiyo ujue kabisa kuna mahali utapita patauma na kukuhangaisha kweli, kwa sababu hauna Yesu. Kwa sababu kila hatua yale magumu ambayo anakuwa na Yesu, kuna kitu kinatengenezeka ndani, kuna faraja iko ndani, kuna tumaini iko ndani. Hata kama unaumua, lakini bado yupo wa kukufariji katika hilo hilo gumu. Hilo hilo. Sasa angalia mtazamo wako. Angalia. Angalia. Angalia mwenyewe. Angalia, twende kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4, ule mstari wa kwanza na wa 4. Nisome hapo. Ndio, mstari wa kwanza na wa 4. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa 4. Ameachana na dhambi. Inatosha. Mwingine atasoma wao nyumbani. Anasema hivi, kama mtu hawezi kuteswa hajaachana na dhambi. Tunaelewana eh? Moja ya mateso yaliyopo ni kwa sababu ndani yetu ndipo mahali cha thamani kinaonekana ndani yetu. Utasoma mwenyewe chini. Kama hajateseka basi hajaachana na dhambi. Moja safari ya watu, safari ya watu, ndani yake Mungu ameweka magumu uliyoyatarajia na mengine usiyoyatarajia. Magumu, magumu. Ninyoshe vizuri maelezo. Magumu. Magumu. Sio magumu ambayo hautateseka, yatakayokutesa. Na Mungu huwa anaandaa magumu katikati ya safari kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Si watu wengi sana wanajua Mungu anapoandaa changamoto katikati ya safari yao kwa ajili ya faida zao wenyewe. Wengi wanafikiri kwamba ni adui anainua. Sio kila magumu unayoyaona ni shetani anainua. Mengine ni Mungu analeta kwa ajili ya kukupenda. Kwa ajili ya upendo wa Mungu ameleta hilo gumu. Ni upendo wa Mungu, sio kwamba anakuchukia, anakupenda, anakupenda kuliko wanaokupenda wote, lakini kwa sababu anakupenda ameinua gumu kwa ajili anakupenda. Kwa sababu anaona wewe ni chombo kiteule, ameinua gumu. Kwa sababu anaona kabisa wewe ni mtu ambaye utatumainiwa na wengi, hata yeye atakutumaini. Ameinua gumu, ameinua changamoto. Haijalishi inatokea ubavuni mwako, haijalishi inatokea kwenye nyumba yako au majirani, haijalishi inatokea pale ambapo umeweka moyo wako kwenye ibada, lakini Mungu anaweza kuinua popote. Haleluya!
Kwa sababu anakupenda. Kwa sababu anakupenda. Mtazamo wa kwako unapoona ni adui anayeinua magumu katikati ya safari, ndio unaokuangusha unapotembea na Mungu. Unapoona ni shetani anainua magumu kwenye wokovu, ndipo ambapo inasababisha uachane na Mungu. Mtazamo wako inakuwa ndio kosa lako la kwanza. Mtazamo wa kuona magumu kwenye safari ya wokovu ni shetani anainua, hilo ndio kosa lako linalosababisha muachane na Mungu kwenye safari yako. Kwenye safari yako. Na ndio maana ni wachache sana ambaye akipita kwenye gumu akasema asante Mungu umenikumbuka, na akaamua kubeba na sadaka akaenda kwa Mungu kumpa sadaka, asante kwa sababu umenikumbuka. Ngoja nijaribu namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Fikiria wewe kama mwanafunzi umeishia darasa la tano na miaka mitatu darasa la tano, miaka mitatu kwa darasa hilo la tano au la pili au la kwanza, umekaa miaka mitano hujapata jaribu. Ni kweli, lakini uko darasa lile lile, kila uko mjinga vile vile, uko vile vile miaka 10 uko pale pale, alafu Mungu anakupa jaribu, mtihani wa kukufanya ushinde, uvuke. Hivi huwezi kumshukuru Mungu? Maana mwanzo umesema sasa mshukuruje Mungu wakati ameleta jaribu. Ni mtihani mpendwa, ni mtihani. Ukishindwa unabaki darasa hilo hilo miaka yote, nenda rudi, unabaki vile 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 kama jiwe vile vile, mpendwa wangu, vile vile. Wewe kwa kweli kuna mtu mmoja alikuwepo, yupo kwa kweli, sijui atakuaje saizi. Watu wanakuja kukutazama kanisa na waona ya mabadiliko, kwa kweli yuko vile vile yuko vile vile, yuko vile vile. Wanaondoka, wanakuja wengine watoto wadogo kiroho, wanapita kwako, wanakuvuka, wanaenda, wanaendelea huko. Unafika mahali unaanza kusema sasa Mungu nafanyaje? Maana sina dira, niko pale pale, nahitaji msaada, nahitaji maziwa kila siku, wakinipa ugali hata watoto wadogo nitazimia. Oh. Uko vile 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 vile. Haleluya. Vile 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 vile. Katikati ya safari unapotembea na Mungu kwa tafsiri ya namna ya kukumbana na chochote kwa ajili ya kusonga mbele. Ngoja nirudie tena mahali hapo, kwa sababu kwa mtazamo huu unaweza kukusaidia, kutengeneza ushindi kwenye safari yako. Mtazamo utakutengenezea ushindi ndani yako. Kila hatua yako moja inahitaji moyo wako, inahitaji msukumo wako, inahitaji uvumilivu wako, inahitaji utulivu kule ndani, inahitaji kila hatua, hatua yako moja, hatua yako moja, hatua yako moja. Kama utaenda namna hii, utaanza kumuona Mungu mahali ambapo watu wengine hawamuoni. Wakati wanasema wenzako giza, wewe unaona nuru. Wakati nini? Ule mtazamo unakusaidia wewe. Kwa nini? Kwa sababu na Mungu hawezi kuruhusu ya kuangushe, lakini ameleta kwa sababu anakupenda, anataka kukuimarisha. Unanisikia nijaribu kusema na wewe? Ndani ya kipindi chako tunasema kigumu, kuna kuimarishwa kwako. Kuna kuimarishwa kwako, kwa sababu unachukia hivyo vipindi, na ndio maana unashindwa kujua hata kama vya shetani likija, Mungu hawezi kukuambia kwa sababu wewe unachukia vipindi vigumu. Umenielewa nilichosema? Kuna mahali unaweza ukapitia magumu akawa sio Mungu, akawa ni shetani ameleta. Na nitajuaje? Ninapokana Mungu na kuchukuliana magumu, Mungu anasema hili sio mimi, hili sio mimi. Kuna mambo nakumbuka Mungu aliniambia hapana, hili ni lingine. Na kwa sababu anaona kabisa mtoto wake anapambana na kitu, yuko tayari kushinda. Haleluya. Yuko tayari kushinda, sio kushinda.
Katika Kristo Yesu inasemaje? Tumeshinda na zaidi ya nini? Tunachotafuta ni ushindi, wapendwa wangu. Tuwe tofauti na waganga wa kienyeji, tuwe na nguvu zaidi ya wachawi. Tunaelewana eh? Tuwe na akili kuliko hao mapepo, majini wa kuwaanga na wagiza. Tuwe na akili. Ukikosa akili nako ni tatizo, ni ugonjwa nao. Ili kuweza kujua, kwa sababu Mungu anapoona mtu yuko tayari, yuko tayari na yeye kupigana kwa ajili yake. Tunakumbuka Biblia inasema Waamaleki walipoinuka na kuwatesa wana wa Israeli wakiwa njiani, kwa sababu haikuwa kwenye fungu lao, Mungu alilipa kisasi wakati ule na akaja akalipa kisasi kipindi cha Sauli. Tunaelewana? Hakusahau, na alisema Mungu ameapa ataifuta Waamaleki kabisa, na kweli alifanya kazi yote. Sasa wewe angalia vita zako. Kuna mtu akipigana vita na hasira, sitaki mimi magumu. Sasa mpendwa wangu, una moyo ambao unatakiwa kuwa unafanya mazoezi eh? Hata watu wasipofanya mazoezi huwa wanaumwa magonjwa eh? Sio ndio hivyo eh? Wanaolima mashamba, basi mashamba makutana mashamba magumu na mepesi na magumu sana, wakati mwingine anasababisha mazoezi kwenye mwili eh? Inakuwa sehemu ya mazoezi kwenda shambani na kutembea sana. Sasa wale ambao hawafanyi mazoezi ni ugonjwa. Sasa wewe moyo wako kama haupati changamoto, sasa wewe si mgonjwa. Haleluya. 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 Maamuzi ya mtu, mtazamo wa mtu, ili Mungu atembee naye, kwa sababu Mungu anataka ukubali mafungu mawili, sio fungu moja, fungu la baraka na fungu la gumu. Anataka yote uyakubali, uyakubali ili atembee na wewe. Na Mungu anapotuacha duniani, anatamani mahali pagumu sisi tuwe vyombo vyake. Haleluya. Mahali ambapo hapapitiki, sisi tuwe sababu ya kupitika. Katikati ya familia zetu ambazo zijaokoka, sisi tuwe sababu. Na ndio maana Mungu amezaliwa kwenye hiyo familia. Familia yako hiyo ni Mungu amesababisha. Kwa sababu amekuweka hapo uwe taa katikati ya giza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ushujaa bila mapambano. Hakuna ushujaa bila mapambano. Hakuna. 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 Na hakuna wokovu bila mapambano. Hakuna wokovu bila mapambano. Bila mapambano. Bila mapambano. Mapambano ulionayo ndiyo yatasababisha wokovu wako uthibitike. Wala Mungu hatajivuna kwa mtu mvivu. Haleluya. Jitazame vizuri. Jiangalie safari yako. Kama wewe ni wa kulialia, mpendo wangu, badilisha mtazamo. Kama wewe ni wa kulialia, badilisha mtazamo. Mwambie Mungu, ninaanza upya. Haleluya. Sema Mungu, naanza upya. Sijasikia. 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 Ndio. Wana wa Israeli kuna mahali walianza kukata tamaa, lakini walivyovuka bahari ya Shamu walishangilia, walitamka kwa vinywa vyao. Wewe jitazame na unakoelekea. Jitazame. Usitafute nafasi ya kulalamika. Tafuta nafasi ya kutengeneza, kutafuta njia iliyo sahihi. Usilalamike. Tafuta njia iliyo sahihi ya kwako. Kama ulikuwa unapita njia za wengine, pita njia ya kwako. Tunaelewana eh? Maana kuna staili zingine huwa tunakopi. Kama kuna mwingine anatembea namna hii kwenye wokovu, basi inakuwa staili ya wote wanatembea namna hiyo.
Kama aliniuliza swali gumu akasema, kwa nini watumishi mlikuwa mnapenda suti? Akasema hata mimi sijui, nilikuta wanavaa suti na mimi nikaingia kuvaa suti. Haleluya. Kuna ghafla na mimi nikaenda kushona suti kubwa ambayo ukiingiza miguu miwili inaweza kaingia kwenye upande mmoja. Mpaka Mungu aanze kukushepu, kukutengeneza. Ni kazi. Waanze kuacha akili za wengine. Ujiona kuna wakati unakuta Wakristo wengine kwenye mahali fulani, wote kanisa zima wanatembea namna hii. Utafikiri wanyenyekevu sana. Kumbe bora ukakutana na dubu njiani. Bora ukajikwaa kwenye simba. Hivi kanisani. Ukisema naye kila siku, tusikosane, tusikosane. Utafikiri yeye niko salama. Ngoja ufike nyumbani atoke hapo. Tusikosane kanisani eti wapendwa wangu. Lakini majumbani sawa tu. Kwa kanisani natamani kila mmoja mpigie magoti, lakini ngoja sasa atoke hapo. Sauti tamu kanisani nyororo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Simama. Simama mpendwa wangu. Fika nyumbani wanauliza, hawaelewi, sikia humu ndani kuna wanaume wangapi humu ndani? Leo dakika hizi chache, najua kuna mambo ambayo ulikata tamaa. Natamani wale ambao wanapitaga njia za wengine. Kuna watu wengine ni wepesi kukata tamaa kwa kweli. Utafikiri miti ya mapapai. Miti ya mapapai msinaifahamu eh? Sio ya kupanda wala kubembea. Ukibembea inadondoka. Upepo ukija hata mdogo. Kwa hiyo inatoa matunda, ni kweli inatoa matunda, ila ni kipindi cha amani. Upepo mdogo mnatakiwa mkae mbali hata kwenye nyumba. Litaua mtu. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Natamani mtu aanze kujenga kitu kipya. Haijalishi Mungu anatumia lugha gani, lakini natamani kule ndani uanze hatua nyingine. Wewe mpendo leo kuna sema Mungu naungua, hapana, usiseme naungua, mwambie Mungu twende sasa tutembee kwenye njia hii. Swala ni kwamba niko peke yangu, niko na Mungu ete. Shida sio kutembea kwenye moto, uko na nani? Tatizo kama nina shetani, nina watu hapo, hapana. Ni ile nikiwa na Mungu. Kule ndani. Sasa kama unatembea kwenye moto kali, kwenye shida ngumu, afu hujui kama una Mungu au shetani, anza upya. Kwa kweli mpendwa wangu. Yaani hujui na Mungu wala hujui na shetani, anza upya. Anza upya kabisa. Kabisa, kabisa. Yaani usiishi kwa kubahatisha. Usiishi kwa kubahatisha. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Safari ya wokovu inakuhitaji wewe. Usalama wako unakuhitaji wewe. Haumuhitaji mwingine. Haumuhitaji mchungaji. Mchungaji ana nafasi yake ya kukushauri na kukuombea na kukupa nafasi na kukuponyaji kwa ajili yako. Lakini safari ya maisha inakutaka wewe. Maana Mungu anakutafuta wewe, sio mchungaji kwa niaba ya kwako. Angalia ndani yako. Angalia ndani yako. Hata kama Huyo Mungu anatembea na mchungaji, anatakiwa atembee pia na wewe. Maana na wewe baadaye unatakiwa kwa watu. Na wewe ni mchungaji wa baadaye wa watu wengine. Angalia ndani yako maisha unayotembea. Ni kweli unapita magumu, lakini kwa nini uko hapo? Je, kuna dhambi lazima itoke ndani yako. Kuna elimu ulipokea lazima uiache. Kwa mambo gani yanasababisha ulipo? Kuna mambo gani? Kuna mtu alikusukuma. Mwambie Mungu, ninahitaji kutoka hapa, nahitaji kuinuka tena. Kuna mtu alikusukumia kwenye hilo shimo, ulipotembea ukahama njia, ukaingia, ulipata wasaliti, ulipata watu waliokushitaki kwa sababu ya neema ya Mungu ndani yako, na wakakushitaki. Walipokushitaki kwa watu na kwenye familia, wakainuka wakusukuma, ukaingia kwenye tundu la simba. Leo hata kama adui amekuchakaza kule ndani, amekujeruhi kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo familia, maana shimo la adui inaweza ikawa familia, inaweza ikawa ndoa, inaweza ikawa mahali ulipo, inaweza ikawa aina ya maisha ulionayo, inaweza ikawa uchumi, inaweza ikawa biashara ulionayo. Leo Bwana anatafuta mtu atakayesema, oh, katikati ya shimo na kuhitaji wewe peke yako Bwana. Haya maji ni mengi kweli Bwana, najua yatanigarikisha, lakini niko na wewe. Sitaogopa mabaya, sitaogopa, sitaogopa. Usinungunike kama wengine wanasema tunakuhurumia. Hapana, simama, sema msinihurumie, nina Bwana. Hii njia ndio njia ya baraka zangu. Inawezekana Mungu amenipa njia hii ili niwe shujaa. Inawezekana Mungu amenipa njia hii ili niwe mshindi, niokoe kizazi changu. Inawezekana Mungu amenipa njia hii ili niokoe huduma ya mume wangu, ya mke wangu. Inawezekana amenipa njia hii ili niwe msaada, ili niwe msaada, ili niwe msaada. Amenipa njia hii, njia hii, njia hii. Oh, sitakufa bali nitaishi. Oh, pamoja na mateso. Neno moja kwa kuona Bwana, sitakufa nitaishi, ili nisimulie matendo ya Bwana. Yes. Tumelia watu yatosha, tumehangaika yatosha, tumelalamika yatosha. Ni wakati wa kumtaka Mungu, ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kusimama Mungu, ni wakati mahali tulipo, tuinuke na Mungu, tusimame na Mungu, tutembee na Mungu mahali tulipo. Yes. Ndio. Yes. Leo nakwambia sio wakati wa kulalamika, sio wakati wa kunungunika, sio wakati wa kusema nateseka. Ni wakati wa kwako kujitambua, ni wakati wa kwako. Danieli hakulalamika, Danieli hakulalamika, wakina Shadraka Abednego hakulalamika, wakasema, ewe mfalme, ninajua yupo Mungu. Ni kweli miungu imekusukumia, ni kweli kuna mateso yamekusukumia, lakini ninajua neno moja, yupo Mungu. Yes. Ndio. Ni wakati wa Mungu wa utukufu. Ili apate utukufu ni lazima uingie kwenye tundu la simba, ndipo hata mfalme atangaze kwamba watu wasiomwabudu Mungu wa kwako wanahitaji kuadhibiwa. Ni amri kuabudu Mungu wa kwako kwenye ukoo. Ni lazima upite kwenye shimo, ni lazima upite kwenye maji, ni lazima upite kwenye moto, ili ukoo mzima.
Waseme Mungu wako ndiye Mungu wa kuabudiwa. Waseme tulichelewa kuabudu miungu mingine, wajute kuabudu miungu mingine. Ndio, ndio. Kuna mtu lazima atembee na Mungu kwenye moto. Sio kwamba Mungu akutoe kwenye shimo la moto. Hapana. Mungu ameachilia. Oh, umshukuru Mungu, ukae na Mungu mahali hapo. Yeye ndiye anayo njia, yeye ndiye anayefanya ushindi, yeye ndiye anayefanya ujulikane, yeye ndiye atakayetangaza baraka. Oh, wakushi hawaji, baraka haziji mpaka kuna mahali umepita. Ndio. Kantarabush. Na Mungu alikuchagua kwenye ukoo kwa sababu wewe utavumilia. Alikuchagua kwenye ukoo katika wengi kwa sababu alijua wewe utakuwa msaada. Maana umeona mabaya mengi, akaona utakuwa msaada, utavumilia. Maana haya ni madogo kuliko wanaoteseka wengine. Haya ni madogo kuliko wanaowaua ndugu zako. Wewe Mungu amekupendelea. Wewe ni miongoni aliyowaamini. Oh, amewaamini. Ndio maana amekupa njia hiyo. Ndio maana amekupa njia hiyo ili uweze kutukuka pamoja naye, ili waweze kusalenda adui kwenye familia. Ndio. Kantarabusiamanda rikokoria manderebush. Yes, yes. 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 Sio wakati wa kunung'unika. Usimlalamikie mke wako wala mume wako. Usimlalamikie mzazi aliyekuzaa. Usilalamike, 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 usilalamike. Ni wakati wako. Usilalamike, ni wakati wako. Ni kweli wamesema mabaya, lakini sio wakati wa kulalamika. Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati, ni wakati, ni wakati, ni wakati. Atajulikanaje Mungu wako? Atajulikanaje Mungu wako ukiwa unaishi kama wao, ukiwa unaishi kama wao, ukiwa na njia kama zao? Mungu wako atajulikanaje? Kantarebosia manderebosi. Ndio. Usiseme mbona yaishi majaribu. Ni kwa sababu Mungu anakuvusha hatua haraka haraka. Kuna mahali anataka ufike baraka haraka. Ndio maana ameleta mengi. Oh, mitihani imekuwa mingi kwa sababu anakukimbiza kwenye baraka zako. Wewe kimbia kushinda hayo majaribu. Wewe kimbia na hayo magumu kuyashinda. Wewe ndani yako beba moyo wa Daudi wa ushindi. Beba moyo wa Yoshua wa ushindi ndani, wa kutokusalenda, wa kutokusalenda ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moyo ndani wa ujasiri ndani. Ndio. Usiseme mabaya mengi, mbona magumu ni makubwa. Ipo baraka kubwa mbele yako, ipo baraka, ipo baraka, ipo baraka kubwa ambayo watasimulia, ambao wote watasema wewe ni Yusufu mbarikiwa na Bwana. Watasema kwa sababu wameona, hawatakumbuka mateso ya Yusufu. Watasema watapoona baraka zako. Kikubwa usiachane na Mungu wako. Uwe na uhakika na Mungu wako kwamba ulipo ipo Mungu. Yes, yes. Ndio, ndio. Ndio.
Kikubwa ujue yupo Mungu, hata kama ni mabaya, akiwa Mungu utashinda. Ipo baraka mbele yako, usikate tamaa, usikate tamaa. Hata kama Kora anainuka katikati ya safari, nasema oh, wokovu ni mgumu sana. Huyo ni Kora, achana na Kora, atakuangamiza kabla hujaingia Kanaani. Ndio Kantarabush. Mwambie Mungu kwa ajili ya huduma yako, mwambie Mungu kwa ajili ya familia yako, mwambie Mungu kwa ajili ya maisha yako. Mwingine anateseka na maskini mpaka ndugu zake wanamtumikisha. Mwingine anateseka na maskini mpaka kwenye ukoo amepoteza, unaona kama sio mtu. Oh, anza kusema na Mungu. Oh, wao wameona sio mtu, lakini Mungu atafanya jambo kwa ajili yako. Katikati ya utumwa, katikati ya utumwa utaibuka mahali ambapo hawatatarajia, wataanguka mbele yako, watasujudu. Ndio maana Yusufu anateswa ili wasujudie. Kama hatakubali mateso hawatamsujudia. Karibush. Sio wakati wa kukata tamaa, sio wakati wa kurudi nyuma, sio wakati wa kuchoka, ni wakati wa kuanza upya, ni wakati wa kusimama tena, ni wakati wa kusimama tena, ni wakati wa kumtambulisha Mungu. Kantaribush. Neema yako Bwana kwa ajili yao, neema yako. Na watangazia kuinuka tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na watangazia kusimama, na watangazia kuinuka tena kwa damu ya Yesu. Nasema neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Neema ya Bwana, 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 neema ya Bwana iwe na wewe. Hatua zako zisihame. Uliposema naacha wokovu, siache. Ukiacha kuna mauti itakukuta. Bora usianze uendelee kuishi na Yesu. Bora usianze uendelee kuishi na Yesu kuliko kuangamia kwa sababu narudi nyuma. Yes. Yes. Leo Mungu akumbie moyo wa kubadilika. Akumbie moyo mgumu ndani yako. Akumbie moyo mgumu kama wa Paulo usioweza kurudi nyuma. Akupe moyo mgumu kama wa Paulo wa kuhubiri Injili pasipo kurudi nyuma hata kwa vifungo. Akupe moyo wa ushindi ndani. Yes. Akupe moyo. Akupe moyo. Akupe moyo wa kuchukia dhambi. Akupe moyo wa kuchukia dhambi. Akupe moyo wa kuchukia hari. Akupe moyo wa kuchukia kurudi nyuma. Akupe moyo wa kusonga mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Kantaraka kama. Wakanaenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Yes. Mwambie asante. Mwambie asante. Nataka niombe kwa ajili ya sadaka. Baba yangu, nakuhimidi na kutukuza katika jina la Yesu. Bwana Mungu, kaitakabali sadaka leo. Neema yako na mkono wenye nguvu ukasimame, e Bwana, kwa ajili yao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Kaa kwenye utukufu wa Bwana. Karibu kwa wimbo, karibu kwa utoaji.